Leo nikiri wazi kabisa kama Mtanzania, hakuna nyakati ambayo nimepata faraja na furaha ya kuwa Mtanzania kama sasa, na hii ni kwa sababu moja. Nimekuwa nikifuatilia baadhi ya channel za watu, watoto na watu wazima wenye ulemavu lakini wanaoishi barani Ulaya. Comment ambazo nimekuwa nikiziona specifically kwenye mtandao wa TikTok hazikuwa nzuri, zilikuwa ni comment mbaya za kudhalilisha, lakini pia za kudogosha. Ila sisi hapa Tanzania tunafanya mafunzo ya mziki kwa watoto wenye ulemavu wa macho. Naomi Sinkala ni mmoja ya watoto ambao wanajifunza mziki, lakini wakati namshawishi mama yake amfungulie Naomi akaunti katika social media, nilikuwa nina hofu, je, watu watamchukuliaje? Lakini tofauti na matarajio yangu, Watanzania wamenishangaza na wamenifurahisha. Wamekuwa wakiweka comment ambazo ziko very positive. Kwa wakati mwingine, mimi naitwa Swahibu Boston Karata kutoka Chaza Foundation Tanzania. Stay positive, stay active.